Leo ndugu mtangazaji, kama mtavyokumbuka, Chama cha Mapinduzi mwaka huu ni wakati wa kujaza fomu mbalimbali za uongozi kutoka ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Na Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa kimetangaza nafasi kuanza kuchukua tarehe 2 hadi tarehe 10. Na mimi leo tarehe 4 hii nimekuja hapa kuchukua fomu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya. Ni kweli kama unavyojua mkoa wetu wa Mbeya ni mkoa wetu mkubwa, mkoa wetu wa mkakati kwa nyanda za juu kusini. Unahitaji mtu ambaye ana weledi mpana, ana uthubutu, ana fikra sahihi kwa ajili ya changamoto mbalimbali zinazokabili taifa letu na chama chetu, namna ya kutafuta majibu. Lakini la pili, CCM ni taasisi kubwa, inajipambanua, inahitaji watu wenye upeo na mtizamo wa hali ya juu kuona changamoto zinazokabili ndani ya jamii, na hasa uwezo wa kusimamia mkoa au wilaya au serikali unakuwa rahisi kwa mtu ambaye anajitambua. Kwa na mimi nimeona kwamba hii nafasi, kwa sababu nafasi ya wenyekiti ndio nafasi ya msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi husika, kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya mkoa ndio msemaji wa chama. Naona kwamba inakuwa ni rahisi na mimi kwa upeo wangu, kwa weledi wangu, lakini kwa mtazamo wangu kwamba naweza kuisimamia nafasi hii kwa umakini mno, kuhakikisha kwamba naleta mahusiano mazuri kati ya jamii na chama au chama na serikali, na ikiwa ni pamoja na kuisimamia serikali kutekeleza wajibu wake kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Upana wa siasa za kimkoa unasimamia na mwenyekiti. Kama unaona kwamba kuna msukumo wote wa maana ndani ya mkoa wa Mbeya, hatima yake iko ndani ya mwenyekiti. Kwa mwenyekiti anapokuwa amesimama, ndipo sera na uwezekano wa utekelezaji wa maamuzi mbalimbali, usimamizi ndani ya mkoa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ndio maana kwamba Waingereza wanasema ni policy maker, ni mtunga sera za mkoa, msimamizi wa mikakati yote ya maendeleo, mkuu wa siasa za mkoa. Kwa ndio maana na mimi nimeona kwamba sasa kwa maendeleo tunavyokwenda, na ukijua kwamba awamu ya 6 hii inafanya kila nguvu, kila uwezekano kupeleka huduma mbalimbali kwa jamii. Sasa inahitaji chama ambacho kina msukumo endelevu kuhakikisha kwamba ile miradi yote inayopelekwa inasimamia kwa ipasavyo. Ina maana kwa maana tunaisimamia serikali ipasavyo, bila woga, bila hofu. Na unajua kwamba serikali ijue kwamba chama kipo na chama kiko hai, na inapotokea suala la kukaa pamoja, najua chama kinaweza kutoa kauli ambayo watu serikali inaweza kuelewa na ikatekeleza. Wanachama Cha Mapinduzi wategemea mabadiliko makubwa ya kisayansi na kifikra ndani ya mkoa wa Mbeya, kutengeneza mtizamo mpya, maono mapya, focus mpya ndani ya mkoa wa Mbeya, hasa kwa vijana kujitambua kwamba anastahili nafasi hizo. Kwa maana nyingine kwamba kuwashirikisha vijana katika kusimamia au kusimamia chama, kuona kwamba chama ni cha kwao, kinahitaji mabadiliko na mapinduzi makubwa, na si siasa za kimazoea. Hapana, ni siasa zinazokwenda na wakati, siasa za kujitambua na siasa zenye uvumilivu ndani ya siasa ambazo hazina ukiritimba na siasa ambazo zinaondoa dhana ya makovu ndani ya chama, siasa ambazo hazitakuwa na visasi. Kwa hiyo ni kuwaunganisha pamoja wanachama cha Mapinduzi kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu na mkoa wetu wa Mbeya, kuhakikisha kwamba maendeleo tunategemea yanafikiwa ipasavyo.